Asanteni sana wanazengo na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini pia niseme wazi ya kwamba dunia kama wanavyosema Waswahili ya kwamba dunia ni tambala bovu, wanasema Waswahili. Wanasema dunia ni sehemu ambayo mambo mengi sana ya hovyo hovyo yanafanyika, na ndio maana mwisho wa siku, kwa sababu ni watu wachache tu wenye akili na imani za wastani ambao ndo wamekuwa wakitawala na kuongoza hii dunia basi na kusababisha watu wengine wakiishi maisha ya michongo michongo. Lakini vile vile unapokaa sehemu na kuona mambo yapo kawaida, basi fahamu ya kwamba mambo hayapo kawaida, na pia vile vile upunguze ama acha kuishi kwa michongo michongo ama kuishi kwa mazoea. Lakini vile vile ukiangalia ni wazi kwamba makuna yani siku zote dunia imekuwa ikienda na ubunifu, na bila ubunifu basi hakuna jambo lolote lile ambalo linaweza likafanyika. Ubunifu mara nyingi unaleta utofauti, na wanasema wanazengwa kwamba ukitaka kuwa tofauti na wengine, ukitaka kwenda tofauti na wengine, ukitaka wengine wakuone wewe ni wa tofauti tofauti, basi cha msingi hakikisha kwamba na wewe ni mbunifu. Na nilisema wazi ya kwamba siku moja ya kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako siku zote katika maisha, basi hakikisha kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Lakini pia wanasema wanazengwa ya kwamba adui wa rafiki yako basi na yeye ni adui yako, na rafiki yako ambaye ni adui yako basi adui yake basi na wewe sio rafiki yako. Lakini pia niseme wazi ya kwamba kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, basi drones aina kamikaze zimeleta kasheshe. Drones za aina kamikaze zimeleta kasheshe kwa maana kwamba zimeifanya Ukraine iendelee kuonekana ni ya hovyo zaidi, iendelee kuonekana ni dhaifu zaidi. Miundombinu mingi imeharibiwa, maeneo mengi yamepigwa akapigika. Na nisema mwanzo wa kwamba sifa kubwa ya drones aina kamikaze, sifa kubwa ya drones aina kamikaze ni kwamba ukiipiga inalipuka, na ikitakapokupiga pia inalipuka vile vile. Maanake ni zenyewe zile zipo kama disposal, kwa sababu kwamba ikishatoka basi haina matumizi. Ikianguka inalipuka, ikipiga inalipuka, ukiitungua pia inalipuka. Kwa hiyo ni drones ambazo ni hatari sana, na drones hizi wanasema wataalamu kwamba zinatengenezwa kwa dola ya Kimarekani 10,000 tu mpaka 20,000. Drones aina ya kamikaze, drones Shahed aina ya kamikaze zinatengenezwa kwa dola za Kimarekani 10,000 mpaka 20,000 tu. Ni gharama ya kawaida sana ambayo mtu yoyote anaweza kutengeneza. Lakini je, teknolojia unayo? Kwa sababu dunia hii mara nyingi inaendeshwa na wachache walioamua kujituma na kuwa wabunifu. Kwa ubunifu ambao umefanyika na taifa la Iran umebadilisha mchezo mzima wa vita vya Ukraine. Drones aina kamikaze zimeleta balaa, zimeleta kasheshe, zimeshambulia sana, zimeharibu sana. Na mwanzoni wa Ukraine walikuwa hawajui ni mbinu gani, ni njia ipi waitumie ili kuzizuia drones aina kamikaze. Walikuwa hawajui. Mwanzoni wamekula kipigo, wamekuja kujua namna gani ya kuzizuia drones na kamikaze, wakati tayari asilimia 38 ya miundombinu ya maghala ya silaha, ya maeneo yao, mabwawa ya umeme, nyumba, barabara, asilimia 38 nchini Ukraine kote zilikuwa zimeshaharibiwa vibaya mno. Wamekuja kusanuka kwamba hizi drones hizi tunaziangamizaje, tunazuiaje, muda tayari ushakwenda. Wanasema kwa hili Waswahili ya kwamba unakumbuka shuka wakati tayari kumeshakucha. Lakini niseme wazi kwamba katika maisha ubunifu ni jambo la msingi mno. Kwa hiyo hata vitani, ukienda vitani lokoloko utapigwa kama mbwa koko. Ukienda vitani pasina ubunifu, ubunifu ndio unaotakiwa. Kinachomfanya Ukraine ashinde vita ni ubunifu wake. Kinachomfanya Urusi ashinde vita ni ubunifu wake. Lakini hata hivyo wanasema kwamba je, mbona kama Urusi anashindwa vita? Unajua, ukiwasikiliza wanazengo, ukiwasikiliza waandishi wa habari wa vyombo vya magharibi, ukisikia taarifa zao kila siku, unaona kama vile mbona kama Urusi anashindwa vita. Wanazengo, nawakumbusha kwamba msisahau wote kupata kitabu chenu, kitabu cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu ambacho kinaendelea kinaelezea historia ya mtu mweusi japo kwa uchache. Basi msisahau kupata kitabu hicho cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa bei ya Mwafrika ambaye ni shilingi 25,000 tu, na utapiga namba 0762 15 50 25 kupata kitabu cha Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ili tukaongeze maarifa na kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo. Nimesema kwamba hata vitani ubunifu unatakiwa. Maanake Marekani asipokuwa mbunifu atapigwa nchini Ukraine, na Urusi asipokuwa mjanja mjanja atapigwa vile vile. Lakini taarifa ambazo zimetoka ni kwamba, je, kulingana na taarifa za vyombo vya kimagharibi, vyombo vya manyang'au, kwa maana kwamba BBC, Al Jazeera, kwa sababu wanasema the aim of mass media is to control the minds of the people. Mass media are always there to confuse and divide and controlling the minds of the people. Kwamba lengo kubwa la vyombo vya habari ni kuhakikisha kwamba wanazitawala fikra za watu, wanazitawala akili za watu. The aim of mass media is ni kufanya wewe usijue chochote kinachoendelea ulimwenguni, ujue vile maana wamiliki vyombo vya habari ambao ni Wayahudi wanakupa kile ambacho wewe unapaswa kusikia. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia kwa hivi vita vinavyoenda, unaweza ukahisi kwamba vile, je, mbona kama vile Ukraine anapigwa, lakini mbona kama vile Urusi anapigwa? Vyombo vya habari magharibi vinahakikishia ulimwengu wa kwamba Urusi anashindwa vita. Vyombo vya habari vya magharibi vinahakikisha kwamba ulimwengu ufahamu ya kwamba Urusi anashindwa vita, na ukivifuatilia vizuri, ukafuatilia CBBC, ukafuatilia Al Jazeera, ukafuatilia CNN, ukivifuatilia utagundua kwamba Urusi mbona anashindwa vita. Yaani picha ambayo ipo huku ulimwenguni kwa mataifa yaliyo mengi ni kwamba Urusi anashindwa vita. Kwa wale watu ambao hawawezi kudigest na kufuatia taarifa kwa kina, ndio utasikia oh, Urusi anapigwa, oh, Urusi kapotezwa, oh, Urusi kapoteza. Lakini pia fahamu ya kwamba ni rahisi mno, na pia ni wazi kwamba katika vita usitegemee kushinda wakati wote. Kuna kupigwa, kuna kupiga, lakini pia vile vile cha msingi kwamba usipigwe sana. Yaani kwamba unakuwa consistent, kwamba unapiga unapigwa unasonga mbele, unapigwa unapigwa unasonga mbele. Sasa utasikiliza vyombo vya habari utakwambia Urusi ameshindwa vita, lakini wazi kwamba wanasema kwamba wachambuzi kwamba ili Ukraine, nisikilizeni hapo kidogo, wanasema ili Ukraine aweze kushinda vita, ili Ukraine aweze kumshinda Urusi, cha kwanza kabisa anatakiwa awe na silaha za kisasa zaidi za uhakika, sio za kuomba, za kuomba maana naombeni hiki, wiki mbili anapewa naombeni hiki. Hizi za kuomba zimemsaidia, lakini usaidizi huo umechelewa. Zimemsaidia lakini usaidizi maana anaomba, alijuza amepewa na kamikaze. Kamikaze imeshambulia Ukraine na kugundua kwamba kumbe tunahitaji mfumo wa ulinzi zaidi. Sasa mpaka aje apewe mfumo wa ulinzi, maana taarifa habari cha kuisha. Sehemu nyingi zimepigwa, mpaka anapewa mfumo wa ulinzi, sehemu nyingi sana zilikuwa zishapigwa za kutosha. Na ni wazi kwamba ili Urusi Ukraine ashinde vita, ili Ukraine amshinde Vladimir Putin nchini Ukraine, ili Ukraine aweze kuyakomboa majimbo yake ambayo anasema ni ya kwake katika historia, majimbo ambayo anasema ni ya kwake, sio ya Urusi, majimbo ya Kharkiv, majimbo ya Kherson, majimbo ya Zaporizhia, People's Donetsk Republic, Luhansk Donetsk People's Republic, yote ili achukue majimbo yote, wanasema anahitaji wanajeshi milioni 1. Anahitaji wanajeshi milioni 1 ili aweze kushinda majimbo yote hayo, ayachukue yawe yake. Zelensky ama Zelensky kama anavyomwita Santiago, Myahudi huyu wa michongo, comedian huyu ambaye amekuwa ameamua kuwa kibaraka wa Marekani, ambaye ameamua kuwa kibaraka wa Marekani, angali anapoteza wanajeshi, anapoteza raia, anapoteza uchumi tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Sasa ili ashinde vita anahitaji kuwa na wanajeshi zaidi ya milioni 1, kwa sababu vita lazima uwe na vikosi vya kutosha. Usipokuwa na vikosi vya kutosha utapigana miaka 200, utapigana miaka 200 na utapigwa na nchi ya Ukraine yote itageuka kuwa jangwa. Kuna maandamano yametokea nchini Ukraine, wa Ukraine wameandamana, wa Ukraine wameandamana, wanasema kwamba wamechoka na vita, Wasema kwamba hawataki vita, wameandamana vikali kama kwamba hatuoni kama Ukraine anaweza akaikomboa akayakomboa majimbo yake. Hawaoni kama Ukraine. Utakumbuka pia waziri wa nani, balozi wa Ufaransa nchini Ukraine aliondoka kwamba rais mwenyewe hayupo, mara akapotea, mara akaibuka kama zimwi. Zelensky haonekani siku hizi, mara akapotea, mara akaibuka kama zimwi. Balozi wa Ufaransa nchini Ukraine ameondoka, ameachia ngazi ya kwamba haoni matumaini, haoni matumaini yoyote ya Ukraine kuchukua ama kurudisha maeneo hayo. Na ili arudishe, anahitaji kuwa na jeshi kubwa, jeshi la ardhini kubwa, sio jeshi wa kuungaunga, jeshi la ardhini kubwa, sababu Urusi tayari ameongeza wanajeshi 300,000. Wanafikiri mchezo. Ni nchi chache sana ulimwenguni ambazo zina wanajeshi 300,000. Wanajeshi 300,000 ni wengi sana. Nasema hivi, ni mataifa machache sana ambayo yana uwezo ya kuwa na wanajeshi 300,000, machache sana. Sasa Urusi ameongeza wanajeshi 300,000. Ana jeshi la akiba la watu milioni 25. Ana jeshi lake la watu milioni moja point. Ana jeshi la akiba la watu milioni 6. Sasa wewe ili Zelensky aweze kuchukua maeneo yake yote arudishe, anahitaji kuwa na wanajeshi sio chini ya milioni 1. Nje hapo ni utani. Nje hapo ni uchafu tu. Nje hapo tunachezeana. Na vile vile pia anahitaji mifumo ya ulinzi nchini kote, kwa sababu kamikaze shahidi zinaleta kasheshe. Kasheshe ya kamikaze si mchezo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zelensky anahitaji wanajeshi wa kutosha, anahitaji silaha za kutosha, ndege za vita, mfumo wa ulinzi. Ni nani ambaye atafanya hivyo miaka yote? Na je, Marekani huyu atamsaidia mpaka lini? Mpaka lini? Kwa hiyo mambo ni kama hayo yalivyo, unavyosikia hivyo, mambo hayajakaa sawa nchini Ukraine. Maisha yameendelea kuwa magumu, miundombinu imeshambuliwa, maeneo mengi yako gizani, uchumi umeyumba, wananchi wanakimbia taifa lao ambalo wameweza kuishi kwa muda mrefu. Lakini pia dunia imegawanyika kwa sababu ya vita vya Ukraine. Kuna ambao wako Ukraine, kuna ambao wako Urusi, kuna ambao wanasema wao wapo katikati, kuna ambao hawajitambui wako upande gani. Hivyo ni vita, na vita siku zote visikie tu kwa jirani yako. Vita havina mwenyewe, ila vita ni washirika. Bila mshirika usiingie vitani, sababu utapigwa vibaya mno. Bila mshirika usiingie vitani. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba bado mambo sio mazuri, na bado vita vitaendelea kwa kipindi kirefu zaidi, sio kesho, sio mwaka huu. Maana watu wengi walifikiri vita huenda vingeisha mwishoni mwa mwaka huu. Wasema vita huenda vingeisha mwishoni mwa mwaka huu, lakini bado dalili zinasema kwamba vita hivi vitaendelea mpaka mwakani, sio mwaka huu tena, mpaka mwakani, kwa sababu wananchi wa Ukraine wameandamana, wanasema kwamba wanataka Zelensky achukue uamuzi wa kukaa mezani, wayazungumze, wamalize. Sababu kipigo ambacho kimetembea huko nchini Ukraine kimetengeneza ama kinatengeneza mazingira magumu kwa wananchi, hali ngumu ya kiuchumi. Isipokuwa na hali inapokuwa ngumu kiuchumi, wananchi inabidi waingie mtaani waipigie kelele serikali yao ili itatue changamoto. Tumeshuhudia maandamano Ufaransa, tumeshuhudia maandamano Ujerumani, tumeshuhudia maandamano Austria, tumeshuhudia maandamano wa Hispania jana. Kwa mara ya kwanza wa Hispania pia wameandamana. Hispania hawataki vita. Tumeshuhudia maandamano Uingereza, mpaka waziri mkuu wa Uingereza huyu mwanamama Mary Elizabeth Truss ameondoka kwa aibu, ameondoka kwa huzuni, ameondoka hana furaha, hajafurahishwa, ameondoka analalamika, analia. Amekaa madarakani kwa siku 44 tu. Leo hii ameambiwa aondoke, ameambiwa aondoke madarakani sababu hana uwezo. Waingereza wanasema kwamba mwanamama Mary Elizabeth Truss hana uwezo wa kuongoza ama kuendesha Uingereza, hana uwezo. Kwa amemtaka aondoke madarakani na ameshaondoka tayari. Tunasubiri Boris Johnson ama Shichini basi ndio wawe kuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa awamu nyingine. Hata wao pia wenyewe pia hawataweza. Yangu ni hayo wanazengo. Yangu ni hayo wanazengo, wanasema ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu. Isaa Benson Mwakilembe na wengine wote ambao mnanifuatilia, basi tuseme ya kwamba wasiache wanazengo kupata kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu cha ukuu wa Mwafrika ambacho kinazungumzia historia ya mtu mweusi. Tukafahamu basi historia yetu japo kwa machache. Basi utapiga namba 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25 ili upate kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani.
Asanteni sana Nazengo, asanteni sana.